Na Wanampanda kwa ajili ya kufanya mazoezi asubuhi ya leo kwa lengo la kuhamasisha mazoezi na michezo ndani ya mkoa wako wa Katavi, lakini ukiwa na lengo mahususi la kuhakikisha kwamba mkoa wetu na sisi tunashiriki na tunaungana na Watanzania wote pamoja na Mheshimiwa Rais katika kufanya mazoezi ili kupambana na magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa yanayoambukiza, kwa maana tukitengeneza kinga kupitia mazoezi tunaweza tukapambana na hayo ambayo yanaambukiza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyoona vijana wako wamejitokeza kwa wingi kuunga mkono na wamefarijika sana siku ya leo asubuhi kuwa na wewe hapa katika viwanja hivi vya Azimio, viwanja vya CCM.
Faida za mazoezi zinafahamika. Kwanza kukinga magonjwa yasiyoambukiza, lakini kuweza kutengeneza immunity nzuri kwa ajili ya magonjwa ya kuambukiza, kwa mfano masuala ya corona na magonjwa mengine ambayo yanahusiana na mfumo wa hewa na magonjwa mengine mengine. Kwa hiyo kufanya mazoezi pia ni swala zima la urafiki na kujenga umoja. Kwenye mazoezi huku unaweza ukakutana na mtu akawa rafiki yako, akawa mpenzi wako, akawa mchumba na baadaye akawa mume au mke. Kwa hiyo inajenga mahusiano mema. Kama mko ofisi moja mnafanya kazi, inaimarisha mahusiano kati ya kiongozi na watumishi anaowaongoza, lakini na miongoni mwenu wenyewe, kwa sababu nako kwenye kazi au chuoni si swala tu mnakutana darasani ni kuulizana tu mambo ya notes, mambo ya assignment, mambo ya nini. Unapata muda wa kurelax, unakutana na wenzako wengine, mnazungumza, mnafanya mahusiano, lakini yale mahusiano ambayo ni mema. Kwa hiyo mazoezi yana umuhimu sana kwa afya zetu. Tunachohitaji kuona sasa hivi, mkakati ambao nitauweka ni kwamba kila taasisi ya serikali, kila ofisi, na tutahamasisha mpaka wananchi kwa muda ambao nitaupanga. Sasa hivi bado kidogo inahitaji hamasa, lakini ndani ya mwezi wa 7 tutaitisha siku moja ofisi zote watoke asubuhi tuje tufanye mazoezi. Serikali ilielekeza mara mbili kwa mwezi. Sasa sisi tutaangalia aidha mara mbili kwa mwezi, mara tatu, mara nne, mara nne kwa maana ya kila Jumamosi. Lakini kwa kweli ni muhimu sana kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi yana faida nyingi. Kwa hiyo hilo litafanyika. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaagiza wakuu wa wilaya wote ndani ya mkoa wa Katavi. Kuanzia sasa hivi watu wamejisahau sana. Elekezo lile la kufanya mazoezi halijafutwa. Mtakumbuka lilitolewa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa makamu wa rais. Halijawahi kufutwa na mpaka sasa amekuwa rais wa nchi, elekezo lile bado lipo. Kwa hiyo lazima tulizingatie kikamilifu kama lilivyoelekezwa kwamba tuhamasishe wananchi wote tuwe tunakutana na kufanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya zetu. Kwa hiyo niwaagize wakuu wa wilaya kwamba kuanzia sasa hivi wafanye utaratibu wa kuhakikisha mara mbili kwa mwezi mazoezi yanafanyika hizo Jumamosi mbili, Jumamosi ya pili na Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo hilo lifanyike ndani ya mkoa wetu. Leo ni ujumbe kuhusiana na kinga na tahadhari juu ya ugonjwa wa korona. Tunafahamu kabisa kwamba duniani ugonjwa wa korona bado upo na unasumbua mataifa mengi, na mengine wakiwa ni majirani zetu. Kwa mfano kuna Kenya, kuna Kongo, kuna Uganda, kuna Rwanda. Maambukizi yanaendelea kila siku, yanazidi kudabo, wanasema maradufu, na watu wanaugua kweli kweli. Sasa kwa sababu tuna mwingiliano mkubwa, tusisubiri kwamba tatizo sasa limeshakuwa kubwa tunaanza kuhangaika. Tuanze mapema. Nichukue fursa hii kuwataka wananchi wote wa mkoa wa Katavi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Vaa barakoa. Sehemu yoyote ambayo kuna mkusanyiko, lazima wananchi waende wakiwa wamevaa barakoa ambazo aidha wamezitengeneza wenyewe kwa kutumia vitambaa au matirio ambazo wanazifahamu na kwamba zina kinga, au anunue kutoka kwa anayetengeneza ambaye amethibitishwa kwamba barakoa hiyo ina ubora. Lakini pia kwenye mkusanyiko kuzingatia umbali wa mita 100, mita moja kutoka mtu hadi mtu, na hasa katika hali ile ya kuelekeana. Umbali ule utasaidia kwamba hata kitu kikitoka mdomoni au puani hakitaweza kumfikia yule wa upande wa pili. Lakini swala lingine, kujiepusha na mikusanyiko isiyo ya lazima. Sisi hapa leo tumekusanyika kwa sababu tunafanya mazoezi na tunafanya jambo ambalo limeelekezwa kiafya. Lakini pia tumekaa umbali wa mita moja moja. Kwa maana hiyo, mwananchi akiona kuna umuhimu wa kwenda kwenye mkusanyiko, basi ahakikishe ule umbali wa mita 1, Na kuendelea, lakini awe amevaa barakoa. Swala lingine, kunawa maji yanayotiririka pamoja na sabuni kwa muda usiopungua sekunde 20. Kama maji hakuna eneo hilo, kila mtu atembee na kipukusa chake, kwa maana sanitizer. Kila baada ya muda anapaka kisanitizer kwa ajili kama kuna jambo lolote amegusa limeingia kwenye mikono, basi asiweze kujiambukiza na kuweza kuambukiza wengine.